Karibu ndugu mtazamaji, leo tunajifunza jinsi ya kuweka nafasi kwenye Excel, nafasi ya wanafunzi katika mitihani mbalimbali. Hapa tuna mitihani katika masomo 10. Kwa hapa tumetafuta jumla kwa masomo yote ya 10 kuanzia hapa D5 mpaka M5 mpaka mwisho. Tuna wanafunzi hawa wasichana 25 na wavulana 15, jumla 40. Kwa hiyo tunaenda kujifunza jinsi ya kuweka nafasi hapo. Zipo njia mbili. Njia ya kwanza ambayo ni rahisi, huwa inakuwa na inaonyesha wanafunzi waliogongana bila kuonyesha desimali. Formula ya kwanza tunaweka tu sawa sawa na sana rank, then nafungua mabano. Hapa tunachoangalia ni hii jumla hapa, kwa hiyo ni N5 na kakoma ambayo ndio sehemu ya namba hiyo N5. Reference hapo ni kuanzia hii mpaka hii namba ya mwisho ambayo ni 44. Kwa hiyo tutakuwa na dollar sign n dollar sign 5 mpaka dollar sign n dollar sign 44, tunafunga mabano. Kwa hiyo mpaka hapo wanafunzi nafasi zao ndio hizo hapo. Na hiyo ndio njia ya kwanza, kwamba inakuwa na sehemu ya rank ambayo tunaanza na sehemu ya namba, kwamba hii namba inakuwa ya ngapi katika hiyo orodha yote hii. Na hiyo orodha tunawekea dollar sign ili isibadilike, kwamba iwe fixed, kwamba ni kuanzia hii namba ya mwanzo hapo mpaka hii namba ya mwisho. Kwenye kila namba inapimwa kwa kupima hizo namba ya kwanza mpaka ya mwisho, ya kwanza mpaka ya mwisho, kwenye hizo zote mpaka ziishe. Kwamba kwa mfano huyu mwanafunzi amekuwa wangapi katika wanafunzi wote hawa, na huyu amekuwa wangapi katika wanafunzi wote hawa. Ndio maana kuweka hizo dollar sign. Kwa hiyo ndio njia ya kwanza. Na njia ya kwanza hiyo vile unaweza kama kuongezea namba nyingine yote hayo ambayo inaitwa order, inaweza kuwa 0 au ni namba nyingine yote ile, kwa ajili ya kuonyesha descending na ascending. 0 kwa descending na 1 kwa ascending. Basi twende njia ya pili. Njia ya pili inakuwa na, kwa mfano kama hapa hawa wanafunzi waliogongana, huyu ana nafasi 21 na huyu nafasi 21 na hawa nafasi 25, 25, 25. Kwa hawa sasa, ili wawekee desimali hawa waliogongana, tunatumia njia moja ya kuongezea namba fulani ambayo inaitwa ni correction factor, ili tuletee desimali kwa wanafunzi hawa waliogongana. Correction factor yetu hiyo hapo tunaongezea hapa, tunaongezea tu hapo kwamba tunaweka jumlisha hiyo correction factor yetu ambayo inakuwa na vitu vitatu. Inakuwa na count, unahesabu hizo namba ziko ngapi, itazihesabu. Kwa hiyo itakuwa pale tunaanza na neno count dollar sign n dollar sign 5 mpaka dollar sign n dollar sign 4. Hiyo ni count. Unafunga mabano, afu na jumlisha moja, afu unatoa rank ya n4, comma dollar sign n dollar sign 4 mpaka dollar sign n dollar sign 44. Kwa tunatoa na rank hii. Sasa rank hii ya kwanza ikiwa katika descending order, unafunga mabano, ikiwa katika descending order, unatoa na rank ya pili ambayo yenyewe itakuwa katika ascending order, katika mlolongo wa kuongezeka. Kwa sababu ni hiyo hiyo, basi tunapaste pale, ila hapa kwenye 0 tunaweka 1. Na hii namba yote sasa kuanzia hapa kwenye count hapa, kuanzia hapo tunaigawanya kwa mbili, gawanya kwa mbili ili tupate hizo decimal.
Hapa ni 5 na hapa ni 5 na hapa ni 5 na hapa ni 5. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tayari imeshakamilika hii formula yetu. Tukivuta mpaka hapa juu chini, basi itatuletea hizo desimali. Hawa waliogongana wawili, wakigongana wawili, basi natuletea hiyo kwa mfano 18.5 18.5, na huyu hapa 31.5. Kwa ni kwa njia hiyo. Na hapa sasa unaweza kuamua kuwapanga hawa wanafunzi kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Unakuja kwenye data hapo. Kwa hiyo tunawapanga wa kwanza mpaka wa mwisho kwa kutumia hii sehemu ya nafasi. Tukibonyeza okay, basi wa kwanza mpaka wa mwisho hapo itakuwa imeshaonyesha. Huu ni moja, huu ni mbili, basi tunasogeza hii pale mpaka namba 40. Kwa mwanafunzi wa mwisho ndio huyu hapa ambaye ni wa 40, na wa kwanza ndio huyu hapa Amani. Yeye matokeo yake ni hayo hapo. Tunakuja wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, saba mpaka 11. Sasa wa 16 na 16 na 16 wanagongana, hawa wakiwa watatu, kwa hiyo 5, 16, 17, yenyewe mpaka 16, hawa wawili, hawa watatu. Kwa hiyo anayefuata nitakuwa 18 na 19, kwa hiyo ndio maana anakuwa 18.5, 18.5 na kuendelea mpaka huyo mwanafunzi wa mwisho. Basi ni hivyo tu, ni kuongezea correction factor kwenye hii formula yetu ya kawaida, ambayo correction factor yetu inaanzia hapa kwenye count na kuendelea mpaka hapa mwisho. Asante na karibu tena.